Milele na milele.
Amina. Ninayo furaha.
Ndio.
Ninayo furaha watu wa Mungu. Nimesimama.
Umesema unaitwa nani? Anita.
Naitwa Anita Mlasha kutoka Isingiro.
Kutoka Isingiro, eh?
Ninayo furaha wapendwa watu wa Mungu.
Ndio.
Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mungu ameweza kunitendea makubwa na maajabu juu ya maisha yangu.
Ehe.
Nitashuhudia kwa ufupi, maana Mungu amenitendea makubwa na maajabu. Lakini kulingana na muda
Muda tunao. Jisikia amani.
nitashuhudia kwa ufupi.
Kama Mungu amefanya na wewe shukuru. Eleza ambacho Mungu amekufanyia. Uwe huru, sema kwa Kiswahili, kwa Kinyango, kwa lugha yote ile. Ehe. Endelea mama.
Jamani watu wa Mungu, mimi nimeteseka kipindi cha miaka 4
Ndio.
nikiomba uzao wa mtoto mwingine wa nne,
Ndio.
lakini ilishindikana. Lakini baada ya muda mrefu nikamshirikisha mtumishi wa Mungu, na baada ya maombezi marefu, kupigana, kukazana, Mungu ameweza kunitendea muujiza.
Amina.
Mungu amenitendea muujiza. Ndugu zangu wapendwa, tuwe na imani.
Ndio.
Mungu ameweza kutenda makubwa na maajabu juu ya afya yangu na juu ya maisha yangu.
Jikaze mama. Alipotaja juu ya upande wa afya, haleluya. Mama huyo wakati anafika hapa alikuwa ni mgonjwa, ila kwa sasa anashuhudia habari ya ujauzito. Aliletwa hapa akiwa ni mgonjwa. Mahospitali wamepima, wamempa madawa kila aina, amedungwa masindano, hakupona. Wanasema kizazi kimeoza, wanasema kuna uvimbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Lakini pia mama alikuwa amekonda, alikuwa hawezi kubeba chochote kile, wala hawezi lima. Haleluya. Lakini pia mama anasema mwili wote ulikuwa ni kama umesinyaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mtu ambaye hawezi kuwa mahali popote pale, labda akafanya shughuli yote akasikia mwili una sweti. Tungesema mwili ni ganzi au umepata barafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kiasi ya kwamba hata mume wake kama angemfinya mwanamume anafinya, hakuna kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaelewa mpaka hapo?
Amina.
Kwa mfano amefanya makosa, mwanamume anasema nakufinya huko mkono usirudie tena. Hakuna kinachoendelea.
Endelea.
Lakini baada ya maombezi mama akapo. Baada ya kupona ndio akaja kueleza mchungaji, unanisaidiaje tena? Lakini na miaka 4 5 hiyo ninahangaika nikitafuta nipate mtoto, imeshindikana. Nikaanza pia kuomba kwa ajili ya kupata mtoto. Mama endelea hapo. Jikaze.
Namshukuru Mungu. Ameweza kunitendea muujiza.
Ndio.
Na niliweza kupokea. Na kwa sasa mimi ni mama mjamzito.
Anasema namshukuru Mungu aliyemponya afya, lakini pia amemtendea maajabu. Kwa sasa mama amepokea muujiza wake, ni mama mjamzito.
Amina. Lakini pia nawasihi wa mama. Na wasii wa mama ambao wanahitaji la kupata uzao, kupata watoto. Tuwe na imani. Tuwe na imani, lakini pia tusiombe kwa mashaka na tusiombe kwa mazoea. Tuwe na imani. Tuombe kwa imani.
Amina.
Tusiombe kwa mazoea, tusiombe kwa mashaka, tusiombe kwa wasiwasi.
Ndio.
Tusiombe kwa woga.
Basi ndugu zangu wapendwa, kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Ndio.
Mimi sasa hivi
Una
nina kipindi cha mwaka mmoja tangia nipate neema ya wokovu. Lakini nikija kuangalia Mungu ameshanitendea maajabu na makubwa kati ya mwaka huu mmoja.
Amina.
Ana kipindi cha mwaka mmoja amefanya nini? Amepata neema ya kuokoka. Haleluya. Anasema tokea amekuja hapa ameokoka, Mungu ameshamfanyia mambo mengi makubwa, miujiza mingi. Kuna majibu bila shaka amepata kwa namna moja au nyingine.
Lakini pia na wasi wa baba, ndugu zangu wapendwa, tuwe na moyo wa uvumilivu katika ndoa zetu, kwa wake zetu. Tuwe na moyo wa uvumilivu, tuwe na moyo wa ujasiri katika ndoa zetu.
Ndio.
Maana zipo changamoto mbalimbali kubwa tena za maajabu zinazojitokeza mbele ya ndoa zetu, ndani ya ndoa. Na wasiwa baba, kaka zangu, ndugu zangu, tuwe na moyo wa uvumilivu katika ndoa zetu.
Wababa mnasikia? Anasema anawasiwa baba tuvumilie au tuwe wavumilivu katika upande wa wanawake. Kuna changamoto wanakuwa wanafanya nini? Wanapitia. Kuna sehemu anakumbuka. Haleluya.
Maana
Wanaume wengine wanachoka mapema, wanakata tamaa. Maana
waliokuwepo ibada ya Alhamisi waliona Ibilisi alikuwa amenitega mtego mkubwa. Alhamisi, Jumapili, Jumatatu. Ilikuwa ni vita.
Ndio.
Maana mimi niliamka asubuhi na wakati huo nilikuwa ni mgonjwa. Kwa nimeshaenda kwa mganga Jose pale. Mganga Jose akaniweka kwenye nani?
Ya vipimo.
Ya vipimo halafu na mahudhurio ya sindano.
Ndio.
Lakini yote ilishindikana. Mpaka nichukua maamuzi siku ya Jumatatu asubuhi na mapema. Mpaka nikapelekwa mission, nilikuwa sijitambui, ndio hivyo. Kuja kushtukia niko hospitalini. Ilikuwa ni vita kali. Haikuwa rahisi. Lakini namshukuru Mungu nimeweza kupona, nimesimama mahali hapa mbele yenu. Kati ya hayo mafupi, sina mengi zaidi, nazidi kumshukuru Mungu. Aendelea kunitendea makubwa na maajabu juu ya afya yangu na juu ya maisha yangu.
Amina.
Anafurahi mama amepata ujauzito. Jamani kanisa, kwa mikono yako juu. Simama juu. Simama juu tuhitimishe jambo hili. Hebu wote rudia amesema Bwana Yesu. Tunasema asante. Maana umefanya makubwa katika madhabahu hii. Mungu Baba asante. Kupitia miujiza hii tunakutukuza wewe. Heshima ikurudie wewe. Utukufu ukurudie wewe uliyetenda. Tunanyosha mikono juu ya watu hawa, juu ya mama huyu, kwa jina la Yesu. Uwezo wa Mungu ushuke kwa jina la Yesu. Umkuze mtoto aliye tumboni. Umkuze mtoto aliye tumboni. Baraka na uzima iwe sehemu yake. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pokea maisha ya mama huyu. Uwe pamoja naye. Hatimaye afike miezi 9, ajifungue mtoto aliye hai. Na yeye abebe mtoto. Tamka Yesu, tunaomba kumwona mtoto aliye hai. Tunaomba kupakata mtoto huyu. Tunaomba kumwona mtoto mwenzetu. Roho Mtakatifu, umlinde usiku na mchana. Katika jina la Yesu. Amina. Baraka za Bwana zikufunike.